Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wa ahla al-majd, ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji wa Africa TV katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukumbushana, kuelekezana, kuulizana na kuambiana. Kama kawaida, kipindi chetu tunakianza kukumbushana jambo muhimu ambalo ni la mawasiliano. Simu, kwa wale ambao watabahatika kupiga simu, unatakiwa unapozungumza na studio, zungumza na studio moja kwa moja kupitia simu yako na wala usisikilize kwenye TV yako. Hilo ni jambo ambalo linatuharibia mawasiliano. Kwa hiyo ni vizuri ukajitahidi kukaa mbali kabisa na TV au kuipunguza kabisa sauti ya TV yako isije kaingiliana na simu yako. Jambo hilo tukienda nalo vizuri litatusaidia kuelewana na kutovuruga mawasiliano na kutowasumbua watu wengine ambao wanafuatilia kipindi hiki. Leo moja kwa moja tunaanza na maswali, ambapo tuna maswali ambayo wenzetu wameleta kwa njia ya Facebook. Swali la kwanza ni la ndugu yangu Abu Rayyan ambaye anazungumzia swala la madhi. Anasema yeye kwamba kwa mujibu wa mafundisho madhi ni najisi, na najisi hairuhusiwi mtu kujipaka nayo. Yaani mtu kujipaka najisi ni jambo ambalo halitakiwi. Sasa swali linasema, madhi ambayo yanatapakaa pale watu wanapokuwa katika utangulizi wa mambo ya nyumbani, mambo ya ndoa, watu wanapoanza yale mambo ya mwanzo mwanzo, madhi yanatoka. Madhi yanapotoka yanatapakaa kwenye mwili, kwenye nguo, kitandani. Sasa nini hukumu yake? Je, watu ambao wako katika jambo hili na madhi yakatapakaa katika sehemu hizo watapata madhambi? Hili jambo kusema kweli ni jambo muhimu sana ambalo ameligusa Abu Rayyan, ambalo inabidi Waislamu waweze kulikumbuka, na nafikiri Abu Rayyan kwa maksudi ameniuliza hili swali ili kukumbushana. Jambo la kuzingatia ni kwamba madhi au madhi kwa lugha ya Kiarabu ni najisi kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Ikhtilafu ya wanawachuoni ipo katika uzito wa najisi hii. Kuna ambao wanasema najisi hii ni ya kawaida na kuna ambao wanasema najisi hii ni ndogo. Na tunapozungumzia najisi ndogo na ya kawaida ni masala ya utoharishaji wake. Najisi vile inavyotoharishwa ndiyo inaweza ikapewa jina kwamba ni ndogo ama ni kubwa ama ni ya kawaida, yani ya kati na kati. Sasa madhi hayako katika najisi kubwa, kwa sababu najisi kubwa ni mbwa na nguruwe kama ambavyo tumefundishwa. Najisi ndogo ni ya haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajakula chakula zaidi ya maziwa ya mama yake na hajafikisha miaka miwili.
Sasa madhi, alafu najisi za kati na kati za kawaida ni zile ukitoa hizo mbili. Madhi yanaingia wapi kati ya hizi mbili? Hapa ndipo ambapo kuna ikhtilafu ya uelewa kati ya wanaochuoni, kila mmoja kaelewa kivyake. Kuna ambao wanasema kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu namna ya kutoharisha madhi, Mtume alifikia kuambia baadhi ya masahaba kwamba chukua maji kwenye mkono wako alafu nyunyiza nyunyiza katika ile sehemu ambayo imepatwa na madhi. Mtindo huu wa kutoharisha madhi aliyoeleza Mtume ndio ule ule ulioelezwa katika kutoharisha haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajakula chakula zaidi ya maziwa na hajafikisha miaka miwili. Kwa hiyo hawa wakasema kwamba hiyo ni najisi ndogo. Lakini pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliwaamrisha watu ambao waliuliza swali hili kwamba mtu ametokwa na madhi afanyeje? Mtume akamwambia osha sehemu zako za siri. Osha, sio nyunyiza, osha sehemu zako za siri, kwa wanaume na kwa wanawake. Mtume alitoa maagizo kwa wanaume na wanawake. Kwa hapa ndipo ambapo kuna huu utata, lakini masala ya kwamba madhi ni najisi, watu wote tunakubaliana kwamba ni najisi. Ummu Ahmad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako mama?
Alhamdulillah.
Naam, swali lako?
Swali langu,
Naam. Nakusikia mama.
haya, asante. Na zamani babangu alikuwa hai,
Naam. Endelea.
alikuwa na uradi.
Naam, endelea tu mama Ahmad, moja kwa moja nakupata vizuri kabisa.
Haya, asante. Haya, alikuwa na uradi wa maulidi.
Naam.
Sasa alipokufa
Naam.
yakawa yale maulidi yameondoka. Sasa ndugu yangu mmoja
Ndio.
anayachangia ili yasomwe.
Ndio.
Sasa inajuzu
Nimekuelewa. Maswali jingine Umu Ahmad?
nalo. La pili, mtu akipelekewa posa akitoa muda kujibu kama wiki au wiki mbili, je, akajibu pale pale?
Yaani inafaa kutoa muda au haifai ndio swali, sio?
Sharia inafaa kutoa pale pale
Okay. Nimekuelewa.
sharia au vibaya?
Nimekuelewa.
Basi ni hayo tu.
Inshallah Umu Ahmad, tunashukuru. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, swala la madhi Waislamu wanatakiwa walikumbuke kwamba madhi ni najisi, na wawe katika hali ya tahadhari kuichunga najisi hii, isije ikachukuliwa kama vile sio najisi, ikawa watu tena wamejiachia tu, wanajipakapaka tu, anaingia kwenye mwili, anaingia kwenye nguo, anaingia kwenye nini. Lakini tu kuna jambo moja ambalo nataka nilikumbushe hapa, ni kwamba kuna mazingira mengine kidogo yanakuwa ni mazingira tata, mazingira ambayo yana mashaka, yana tabu. Kama Ummu Rayyan, salamu alaikum.
Halo, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Karibu dada.
Asante sana kushukuru. Alikuwa na masuala fulani.
Ndio.
Ilikuwa nataka kuulizia kuhusu kusali. Manake time ya sala ukiona kwenye magazeti ishatangaza, manake inajulikana time fulani ya sala, lakini pale mji yenyewe bado haijaadhini kwa kuchelewa. Sasa mimi nishasali, nimefunga sala,
Yani samahani, yani wakati wa swala wewe una uhakika umeingia lakini hakujaadhiniwa.
hakuadhiniwa, aiwa, na mimi nikasali kutokana ile najua time ya sala tayari. Sasa niko katikati ya sala ikaadhini, wajibu wangu mimi nikate sala au niendelee?
Ndio, umekuelewa?
Okay, na swala jingine, kutia meno ya kubandika inajuza au haijuzi?
Kutia nywele,
Maanake huyu katolewa meno, meno tolewa kwa maradhi fulani aiwa, katolewa kwa maradhi fulani, lakini yani hajatia meno, yani ile kutia inajuza au haijuzi?
meno. Ndio. Nimekuelewa.
Nyingine kutia kubandika picha nyumbani, picha ya family, picha ya watoto. Na suala jingine ni kutoka nyumbani, maanake mie yani mume wangu anampa ruhusa kutoka, ushaona, na maanake anajua safari kama nakwenda kwa mamangu au nakwenda mathalan kazini, kila jambo la kila siku linatokea, nakwenda kwa jirani, simwombi ruhusa, au kwenda pale dukani karibu na nyumbani, siombi ruhusa, lakini kuna maridhiano fulani, ushaona.
Ndio. Ndio.
Sasa hali ni wajibu wangu mimi kuomba ruhusa mathalan, na mimi najua kama yeye hana tabu, anakuwa anakubali, maanake si kama ananikatalia au na ukorofi fulani, lakini najua kama yuko radhi, yeye hana noma, na tunaeleza kama kawaida. Sasa hali ijuzu au ina wajibu kwangu mimi manake mke niombe ruhusa safari yote naotoka.
Ndio. Nimekuelewa.
Aiyo. Na kuna pini fulani zinatumika za nywele, pini zinatumika za nywele, zinafanywa kama nywele zile za plastic, lakini si nywele, na si kama unaunganisha, huunganishi nywele, lakini kama ni pini tu unajibandika, yani unajifungia nywele.
Ndio.
Hali ijuzu kuitumia au la?
Naam, nimekuelewa.
Aiyo, nakushukuru sana Sheikh, asante.
Okay, shukran. Shukran Umm Rayyan. Tunazungumza kwamba tulikuwa tunatanabaisha kwamba katika masala haya madhii kuna mazingira fulani ambayo ni tata, mazingira ambayo yana tabu, yana mashaka kwa watu, kama mazingira hayo yaliyotajwa na Abu Rayyan, mazingira ya kwenye mahusiano ya kinyumba ndani ya nyumba. Wakati huu mara nyingi watu wanakuwa hata ule umakini wa kwamba anaweza kujichunga na vitu kama hivi inakuwa ngumu. Kwa hiyo katika hali ya ugumu ule unaotokea ambao ni ugumu wa kawaida, ugumu ambao haukwepeki, huu Muislamu atasamehewa. Na hasa ukizingatia kwamba najisi yenyewe ni najisi hafifu. Ni kama vile mtu mzazi anavyokuwa na mtoto wake, kwa sababu taimu yoyote mtoto anaweza akakutia haja ndogo. Kwa hiyo ikishakuingia hautaambiwa kwamba wewe umepata madhambi kwa sababu umeingiwa na najisi. Ndio hali kama hii, kwa sababu mnapokutana, mnapokuwa katika hali hii ya maisha ya nyumbani, ya kitandani, lazima mtakapoanza habari hizi lazima haya mambo yatatokea. Sasa yale yatakayotokea katika hali ambayo hamwezi kujilinda nayo, haya mtasamehewa, lakini tu isiwe ile ya kujiachia kwamba sasa ni ya makusudi makusudi unajipakapaka. Hiyo ndio ambayo itakuja katika hukumu yake ile ya asili kwamba ni haramu mtu kujipaka najisi. Abu Rayyan ana swali la nyongeza. Swali jingine anasema, vipi kuhusu mke na mume wanatenguana udhu? Anatoa ushahidi Abu Rayyan, anasema kwa sababu ibara imetaja wakubwa wawili wanaoweza kuoana. Sasa hawa wameshaoana, je, watatenguana udhu? Masala ya udhu, kutenguana wanaume na wanawake, masala haya kuna mitazamo mitatu ya wanaochuoni. Katika madhehebu manne haya kuna misimamo mitatu. Kuna msimamo wa kwanza ni msimamo ambao kugusana mwanamme na mwanamke Ambao wanaweza kuoana, ambao wamefikia umri wa baligh, wakigusana udhu umeharibika bila kujali kitu chochote. Wakishagusana tu bila kizuizi, yani ngozi kwa ngozi, basi iwe ni mkeo, iwe hujamuoa, iwe umemgusa kwa matamanio, hukumgusa kwa matamanio, udhu umeharibika. Na huu ndio msimamo uliopo katika madhhab ya Imam Shafi'i. Msimamo wa pili ni msimamo wa Abu Hanifa na wanaomuunga mkono. Kugusana, msimamo wake anasema kugusana mwanamke na mwanamme hakuharibu udhu bila sharti lolote, iwe ni mkeo si mkeo, mmegusana kwa matamanio, hamkugusana kwa matamanio, kwa kizuizi, bila kizuizi, udhu hauharibiki. Isipokuwa tu Imam Abu Hanifa anasema ikitokea huko kugusana kwenu kukasababisha mtu kutokwa na madhii, hapo ndio udhu utaharibika. Kwa hiyo utaharibika kwa madhii na hautoharibika kwa kugusana. Msimamo wa tatu ambao ni msimamo umekaa katikati ni msimamo wa Imam Malik akiungwa mkono na baadhi ya maimamu katika hawa hawa wanne, kwamba watu wakigusana mwanamme na mwanamke kwa matamanio udhu utaharibika, wakigusana bila matamanio udhu hauharibiki. Hapa wanawachuoni wengi sasa hivi wameunga mkono msimamo wa Abu Hanifa kwamba udhu hauwezi kuharibika kwa kugusana mwanamme na mwanamke, labda itokee kwamba mtu ametokwa na madhii. Na watu walioana ndani ya nyumba ndio kabisa kwamba hao udhu hauharibiki, kwa sababu kuna hadithi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikuwa anawabusu kabisa wake zake huko ana udhu na haendi kuchukua tena udhu. Kwa hiyo msimamo ambao unachaguliwa ni msimamo wa Abu Hanifa kwamba udhu mwanamume na mwanamke wakigusana hauharibiki. Lakini hili halipingani na watu kufuata madhehebu yale ambayo watu wameamua kuyafuata katika maeneo yao. Wale ambao wanafuata madhehebu ya Imam Shafi, msimamo wa Imam Shafi, wakiamua kuuacha kwa kufuata msimamo mwingine ambao una hoja, hii ni jambo linafaa na wala halina matatizo. Lakini haya si mambo ya watu kukwaruzana, mbona huyu amechukua msimamo huu, huyu amechukua msimamo huu. Na wala ile habari ya kusema kwamba ukifuata imamu huyu ni huyo huyo katika kila kitu, si msimamo wa kisawa. Msimamo wa sawa, Muislamu anaruhusiwa kufuata msimamo wote wa imamu yoyote wa shekhe yoyote ukiwa hoja zake zimemkinaisha. Ndugu yangu Sadam yeye anaulizia swala la kuoa madada wawili. Ndugu yangu Sadam, sijui unazungumza madada wawili unakusudia nini? Kwa sababu katika lugha ya Kiswahili sisi neno dada linakusanya watu wengi sana. Lakini tukizungumza kisheria, madada ni wale ambao wamezaliwa. Tukisema madada wawili, wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, au wamezaliwa mama mmoja, au wamezaliwa baba mmoja. Hawa ndio wanaitwa madada katika lugha ya kisheria. Lakini mtoto wa mjomba, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, mtoto sio wa baba nani, hawa hawaitwi madada. Kwa hiyo katika sheria huruhusiwi kuwaoa madada hawa wa kisheria wawili kwa wakati mmoja, hauruhusiwi. Nafikiri kwa ufupi ndugu yangu Dada Mariam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Naam, swali lako dada.
Swali yangu ni wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti Mariam. Mariam, punguza sauti ya TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sauti yako ya TV ndio ambayo inatuchanganya kidogo.
Wa alaikum salam.
Punguza. Nasikia inaingiliana huko Mariam.
Okay, nilikuwa nataka kuuliza.
Ndio.
Unanisikia vizuri sasa?
Sasa nakusikia, naam.
Basi kuna pesa ambazo serikali walikuwa wanapeana, wanasemaga kuna description fees wanapeana 3%.
Ndio.
Ukichukua hiyo pesa ya loan ni kama kinda it's not loan, it's like a grant they give, like lazima ulipe hiyo 3% description fees. From there hakuna kitu utalipa, lakini bado utaregesha venye iko, lakini hiyo pesa description fees utalipa. Swali yangu ni hiyo ni pesa ya interest, ni ya riba ama si ya riba?
Katika kulipa hiyo loan, yani kunakuwa na ziada Mariam? Wewe unalipa ziada kile ulichopewa?
Ziada siku ya kwanza wanakuambia ni kama mara ya kwanza ukichukua unaambiwa utalipa description fees, ni kama ile ya pesa ya ofisi unalipa, kuna ile description ya unalipa 3% ya mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kama ni milioni 2 unalipa kitu kama 90,000, 90,000 unaacha.
Ndio.
Kutoka hapo uweze ongeza pesa nyingine, lakini utaregesha zingine.
Baada ya hii fees basi nyingine unalipa kama kawaida kama uliochukua.
Utalipa isipokuwa hiyo description fees utalipa venye iko.
Okay, hii fees wao wanasema ni ya nini yani? Yani sababu yake ni nini mpaka uitoe? Kuna huduma gani ambayo inatolewa hapo mpaka kutoa hii fees?
Wanasema hiyo ni pesa ya Quran ofisi, maintainability ya hiyo pesa ni ya state, ni ya serikali ya Kenya yani.
Okay, nimekuelewa dada Mariam. Una swali jingine?
Ni hiyo tu, asante.
Okay, inshallah, shukrani. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na maswali. Bwana Nadhir yeye anasema, je, shekhe, ni kweli kwamba ukifanya zinaa ibada zako hazikubaliwi kwa muda wa siku 40? Si kweli ndugu yangu, japokuwa zinaa ni katika madhambi makubwa ambayo Waislamu wanatakiwa kuyakwepa na kuyakimbia kwa mbali sana, lakini madhambi ambayo yanazuia kukubaliwa amal ni madhambi maalumu yametajwa, na wala zinaa haipo kwa mujibu wa ninavyofahamu mimi. Lakini hii sio maana yake kwamba zinaa imekuwa halali. Bado zinaa ni haram na ni katika madhambi makubwa, na hujui mtu utakufa saa ngapi. Kwa hiyo hujui utafanya tauba saa ngapi. Unaweza ukafanya zinaa ukafa kwenye zinaa kama ilivyotokea kwa baadhi ya watu iliyowatokea hiyo. Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu, atunusuru wote. Kusema kweli, mtu kufa katika madhambi jambo baya, na swala hili linaweza likatokea pale mtu unapokuwa umekinai kwamba mimi nitatubia, nafanya nitatubia, maadamu nimeambiwa ili haliharibu ibada zangu basi nafanya. Utakuwa unajidanganya na unaweza ukaingia katika matatizo. Lakini hii jambo la kwamba ibada zako hazikubaliwi mpaka siku 40, hilo mimi sijaliona. Abu Ahmad anasema mathalan yupo kitandani anasikiliza mawaidha au Qur'ani, baadaye muda si mrefu akawa kwenye tendo la ndoa na mkewe, na huku hayo mawaidha au Qur'ani yaendelea. Je, itakuwa yuko kwenye makosa au hukumu yake ni ipi? Ndugu yangu Abu Ahmad, ni kwamba unapoweka mawaidha maana yake ni kwamba unataka kuyasikia na ujifunze, unufaike na yale mawaidha, upate kile kinachozungumzwa. Lakini pia kwa upande wa Qur'ani hasa kuna amri kwamba ikisomwa mtu atulizane na aisikilize, aizingatie. Sasa unapokuwa una shughuli nyingine ambayo inapingana na swala la kukaa na kuzingatia, ni vizuri maadamu hiyo shughuli nyingine ni ya halali, basi hiyo Qur'ani istopishe kwanza, umalize shughuli hii nyingine ya halali. Ukishamaliza utarudi katika Qur'ani. Lakini si vizuri Qur'ani inaendelea na huku unashughulika na shughuli nyingine ambayo itakufanya hii shughuli usiweze kuisikiliza na kuizingatia Qur'ani. Na mawaidha hal kadhalika, kwa sababu mawaidha nao vile vile shekhe atatoa aya na kuzifafanua, atatoa hadithi za Mtume na kuzifafanua. Ni vizuri ukazistopisha kwanza ukamaliza shughuli hii, au ustopishe shughuli hii kwanza umalize Qur'ani kipande ulichokusudia kukisikiliza na mawaidha hayo uliyoweka uyamalize, alafu ndio uingie katika shughuli nyingine. Kwa hiyo maamuzi yako kwako, utaanza ipi alafu uje ipi, kwa sababu shughuli zote mbili ni za halali, basi unaruhusiwa kufanya moja na kuacha nyingine, na nyingine ukaifanya baadaye. Isipokuwa ikiwa hiyo shughuli ya pili ni ya haramu, hapa kuna matatizo makubwa sana, sababu itakuwa ni dharau ya hali ya juu, kwamba unaidharau Qur'ani na unadharau maneno ya Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba humuogopi Mwenyezi Mungu na kuonyesha ujeuri mkubwa. Hii itakuwa ni matatizo makubwa sana. Ndugu yangu Shani Isa asema mtu akiugua majini, baadaye hayo majini yakamwamrisha kuwa Awe mganga. Huyu mtu akikubali inakuwaje? Ndugu yangu Shani, ni kwamba majini kusema kweli, kama tulivyoeleza mara nyingi, majini huwa hayana tabia. Majini yale ambayo yanafuata maagizo ya Allah hayana tabia ya kuja kuwasumbua watu. Wanaosumbua watu ni hawa wa mashetani ambao hawana kheri. Hakuna jambo lolote la kheri atakalokuamrisha. Na habari ya uganga, anayetaka uganga aende akasome, sio kusubiri uambiwe na shetani akuelekeze. Hapana, nenda kasome. Kwa hiyo huyu asikubali, na akikubali atakuwa anaweza kaingia katika ushirikina, kwa sababu vitu vingi atakavyoamrishwa na huyu shetani vitakuwa ni vya ushirikina. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, twende mapumziko. Tukirudi inshallah tutamalizia maswali ambayo yametufikia.